Chenye yeye alifanya, alichukua junior officials wakajaza garbage na sewage kwa malori, wakaenda wakamwaga kwa mlango ya Kenya Power. Huyo ni kiongozi ambaye mumengoja atransform nchi na baadaye awaambie ati mimi naweza kuwa running mate wa Ruto. Na sasa hivi kijana anaulizwa na rais wa nchi ambaye ana control government coffers, mabilioni ya pesa, ufanyie watu wa Nairobi nini? Jamaa anatua Nairobi, Sakaja eti anamwambia mimi nataka mashine ya kufanya photocopy chapati. Ndugu zangu, of all the things, photocopy ya chapati ndio Sakaja anaitisha wamfanyie maendeleo ya kaunti ya Nairobi. Sasa ina maana basi tutembee na supu ya maharagwe kwenye koti, tukifika mahali tunakula chapati, washatutengenezea msosi tayari. Okay, Bunge power, wananchi hoye! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Misa Robert Makoha Wangoho. Mimi ni rais wa watu wa kaunti ya Nakuru. Mwanzo kabisa nikichukua nafasi hii kuongelea ishu ambayo tumesikia ya kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro ametimuliwa katika nafasi yake ambapo alikuwa kama chairman wa Budget and Appropriation Committee. Nimesikia some of the colleagues who are the members of parliament, people of the caliber of Junet Mohamed, wanasema ya kwamba kijana alijilimbikizia mabilioni ya pesa na akaboresha constituency ya Kiharu pakubwa sana. Na mimi hapa kama rais wa nchi ama rais wa mwananchi wa chini wa Nakuru County nawaambia ya kwamba mimi natamani tungekuwa na watu kama Ndindi Nyoro 50, wale ambao wanachukua hizo billions of shillings wakijengea wananchi mashule mzuri kama zile Ndindi Nyoro amejengea wanafunzi wa Kiharu constituency, kama vile tunaona Kabro mpaka kwa police station, kama vile tunaona watoto eti Kiharu constituency wanakula kuku kwa chapati, kuliko wale members of parliament ambao hizo pesa wakichukua mingi huwa wanaweka mifukoni mwao, wanajaza magari kubwa kubwa ya 5000 cc. Nyuma ya hayo magari wameweka wanawake wanaenda kula nao pesa ya Wakenya. Sasa kati ya Ndindi Nyoro na wewe ambaye ulipewa kidogo kama hapa Nakuru Town West, mimi sijaona mijengo ambayo inaniconvince kwamba Bwana Samuel Arama hakupewa bilioni mingi kama Ndindi Nyoro, lakini amefanya kitu moja peke yake. Ikumbuko ya kwamba Ndindi Nyoro ni mtu ambaye alikuwa performer kutoka zamani kabla hajakuwa mbunge wa Kiharu constituency. Kwa wale ambao mnamjua Ndindi Nyoro wakati huu, Ndindi Nyoro alikuwa ni personal assistant wa former MP ambaye alikuwa ni Irungu Kang'ata 2013. Huyo kijana aliadvise Irungu Kang'ata vizuri sana na walikuwa wana perform projects zilikuwa Kiharu constituency zenye watu hawakuwahi kuona. Wakati 2013 iliisha, 2017 Kang'ata akaenda kusimama useneta. Ndindi Nyoro alichukua kiti cha MP Kiharu constituency. Hapo ndipo wengi wetu tulianza kumtambua kijana mdogo kutokana na maendeleo ambayo alikuwa anafanyia watu wa Kiharu constituency. Kang'ata ameenda akasimama ugavana, Ndindi Nyoro akaenda tamu ya pili. Licha ya kwamba alikuwa anaoppose Uhuru Kenyatta akimsupport Raila Amolo Odinga, kijana nyumbani Kiharu constituency alikuwa ameboresha kila sekta. Hakuna ndururu hata moja hivi ambayo mzazi kutoka Kiharu constituency analipa kwa jina ya kitu ambaye inaitwa school fees. Huyo kijana amesimamia fees, hakuna mtoto ako nyumbani. Huyo kijana amesimamia lunch program. Wacha vile tunaambiwa upuzi ya Nairobi sijui ati oh, chapati nini. Bullshit. So Ndindi Nyoro sio MP ambaye unaweza mlinganisha na watu wenye wanalamba Raila Amolo Odinga miguu kama Junet Mohamed. Junet Mohamed, wewe unatoka Suna East. Show us a single project you have done for the people of Migori County.
And Suna East constituency. Show us the projects you did with the little allocations before accusing Ndindi Nyoro of rehabilitating people and also ensuring that projects can be seen. Sasa unabishana na mtu ambaye ana perform, na wewe kama kweli ulikuwa unaona Ndindi Nyoro alikuwa ameiba mabilioni ya budget akaweka mingi, mbona tu wakati broad based government agreement inasainiwa ndio mnaanza kutuambia ati alikuwa ameiba mabilioni? Where were you in the first place? Nyinyi mngetuambia mara ya kwanza 2013 wakati huyo kijana alikuwa ni PA wa Kang'ata. Mngekuja mtuambie wakati 2017 anaanza kuwa first time member of parliament. Hamwezi kuja kutuambia wakati kijana pengine anataka asimame urais ama asimame ugavana Murang'a, wakati huo ndio mnaanza kutuambia eti ameiba mabilioni. Huo ni uongo na hizo vitina, tafadhalini spare us because we want development. Jambo langu la mwisho, nasafiri kutoka Nakuru nafika kaunti ya Nairobi. Mimi huwa naambia Wakenya, kuna watu ambao huwa wanatuonya, lakini masikio yetu tumetia ntaa, hatusikii la mwadhini wala la mtega maji msikitini. Wakati tulikuwa tunasema Sakaja huyo hajasoma, mlikuwa mnaona tunamuonea gere. Johnson Sakaja ni watu ambao huwa wanaenda wanakaa kwa darasa session mbili na wanaenda nyuma ya tendi wanatoa mabilioni ya pesa. Siku ya graduation wanapewa gown na wanakaa na mahafala wengine. Huyo hakufaa kuwa gavana wa Nairobi. Sasa incidents kama tano zimehappen za kuthibitisha ya kwamba Johnson Sakaja huyo ni kijana wa mchezo. Kutuonyesha dimples kama msichana haileti maendeleo katika kaunti ya Nairobi. Huyu ni mtu ambaye tumeona ana whip maaskari wa Kanjo, wana whip wa mama wenye wanatembeza mayai. Hao ndio hustler Ruto alikuwa anawataja na walimpigia kura. Mbona wakitembeza mayai na smoky mnachukua hizo troli zao mnatupa kwa lori, mnawacharaza viboko? Juzi tumeona mama na mtoto wa miaka 5, mtoto analia, mama yake anarushwa kwa lori. Mtoto analia, maaskari wanapeleka mama yake kufungwa. Juzi tumeona kijana mdogo tu wa asili kutoka Rwanda anauza njugu, njugu yake pia ilimwagwa na maaskari wa Johnson Sakaja. Sasa tumeona Kenya Power wanadai haki yao City Hall. Jamaa badala alipe 3.01 billion fee in arrears kwa Kenya Power. Chenye yeye alifanya, alichukua junior officials wakajaza garbage na sewage kwa malori, wakaenda wakamwaga kwa mlango ya Kenya Power. Huyo ni kiongozi ambaye mumengoja atransform nchi na baadaye awaambie ati mimi naweza kuwa running mate wa Ruto. Na sasa hivi kijana anaulizwa na rais wa nchi ambaye ana control government coffers, mabilioni ya pesa, ufanyie watu wa Nairobi nini? Jamaa anatua Nairobi. Sakaja eti anamwambia mimi nataka mashine ya kufanya photocopy chapati. Ndugu zangu, of all the things, photocopy ya chapati ndio Sakaja anaitisha wamfanyie maendeleo ya kaunti ya Nairobi. Sasa ina maana basi tutembee na supu ya maharagwe kwenye koti, tukifika mahali tunakula chapati, washatutengenezea msosi tayari. So mimi nawaambia jioni ya leo, mtu ambaye ako na tajriba ya uongozi wa kaunti ya Nairobi na amedemonstrate na tumeona akigraduate several degrees, na wakati wa coronavirus pandemic tuliona kijana ya wenyewe akifunza watoto mpaka wakapita KCSE na KCPE. Ukweli ama urongo? Huyo kijana ni mmoja tu hivi, anaitwa Mheshimiwa Babu Owino. Huyo kijana akipata nafasi ya kaunti ya Nairobi ataipeleka to the next level. Mwache kudanganywa na mtu ati anatembea na rais, ati amekuwa endorsed na Raila Amolo Odinga. Endorsement vitu gani? Kuanzia sasa hivi endorsement itakuwa inafanyika na wananchi. Endorsement haitakuwa inafanyika na mkubwa wa community fulani alafu Wakati wananchi wanaanza kupata matatizo, huyo mkubwa wa hiyo community anakuwa na handshake na yeye wanapewa bilioni, anaacha mwananchi analia. So Mheshimiwa Sakaja, hata kama Raila Amolo Odinga alikusifia akaonekana ni kwamba amekupea endorsement indirectly, mimi namwambia Mheshimiwa Babu Owino, shikilia nafasi yako ya kupigania wananchi vile tumeona track record yako Embakasi East. 2027 ikifika, ukiminyana na Johnson Sakaja na umshinde kura ya kaunti ya Nairobi ya ugavana, sisi tutaamua, tutasema ya kwamba haukuwa kwenye kinyang'anyiro na Johnson Sakaja. Tutaamini ya kwamba ulikuwa katika kinyang'anyiro na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye alisha mwendorse Johnson Sakaja. Na Nairobi ni kina nani wanapiga kura? Nairobi sio Wajaluo wanapiga kura ati wafuate Raila Amolo Odinga akose kuendorse Babu Owino. Nairobi is a cosmopolitan city, my friend. We have Kambas, Luhyas, Luos, Kikuyus. And this time round, people have come back to their senses. Wameona vile serikali inawakandamiza. Hawataenda kwa sababu ya endorsement. Watu hao watapiga kura kwa sababu wamesoma ni nani wanataka kumpigia hiyo kura. Kwa hivyo wewe Johnson Sakaja, tumeona mzaha ambao unaleta katika city kubwa ya Afrika, sio tu Kenya peke yake, ambaye inaitwa the City of Nairobi. Hiyo ni city ambayo tungekuwa tunaona kaunti ndogo ndogo kama Nakuru, Eldoret, wapi wanaenda kufanya benchmarking, lakini wewe umefanya drainage system ya city kubwa kama Nairobi, magari hayapitiki. Watoto wadogo wadogo wakitoka shuleni hawezi wakarudi nyumbani kwao ambapo wametoka. Na wewe kazi ni kutembea katika miguu ya Raila Amolo Odinga. Vijana wanakuangalia na position ya namba 18. 2027 sio mbali. Mimi nakwambia endorsement ya Ruto na Raila wakati huu itakuwa null and void. Mwisho kabisa, sababu mimi pia ni civic education, I mean, civic educator wa Nakuru County. Mimi nawapea wananchi wa Nakuru na Kenya mzima hii warning. Ikikaribia 2026, mnisikize vizuri. Huyo rais wenu anaitwa William Samoei Ruto anapanga kwenda kupunguza bei ya bidhaa zote mpaka zitarudi chini. Already jana akiwa Mathare aliambia watu nini? Aliwaambia ID nafaa ikuwe free. Mnadhani yeye ni mwenda wazimu? Anajua chenye anafanya kwa sababu ashaiba hiyo pesa, imetosha. Mkishadanganywa mumrudishe 2027, atarudisha tena hiyo ushuru yote. Sasa wewe ukiwa na akili hapo na unasikia njaa, nisikie vizuri, kwa sababu najua ukishiba hutanisikia. Nisikie vizuri kwamba hiyo ni haki yako, ushuru wa nchi kuwa chini. Si eti kwamba William Samoei Ruto ndiye anafaa apandishe vitu akuibie, uende hospitali SHA haifanyi kazi, ndiposa baadaye akuja akuhurumie arudishe gharama chini na aanze kukudanganya ya kwamba si mnaona nimepunguza gharama ya ID ni bure kutoka 1000. Nani alimwambia aipeleke ifike 1000? Ndiye apunguze ikuwe ya free replacement mpaka birth certificate. Saa hizi na maana ya kwamba mtu akifariki dunia ama mtoto akizaliwa, hiyo ni makosa makubwa sana katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu kama utanyimwa birth certificate ya huyo mtoto sababu huna shilingi 1000, niambie huyo mtoto basi ina maana ya kwamba hakutakikana kuzaliwa. Na sisi hii ni nchi yetu ya Kenya bwana. Wazee wetu kina Kenyatta walimwaga damu, tushapigania tukapata uhuru. Hatufai kuishi kama zile enzi za President Moi. Hizi sio enzi za ukabila na udikteta katika Afrika. So mimi nawasihi wananchi wa kaunti ya Nakuru, tushikane mikono na 2027 msikubali mtu awaletee shilingi 500 alafu wewe tunampigia kura. Hiyo ni pesa yako, unaanza kurudishiwa. Chukua pesa uweke kwa mfuko. Kura pigia kijana kama mimi mwenye ambaye unaona ako na maono katika kaunti yako ya Nakuru. Pigia kijana kama Nduta huyu Pigia kijana kama Ramaa huyu, kwa sababu hao ni vijana wameona mbele. Right now bunge la mwananchi na mabaraza kama haya ndiyo parliament ambaye imebaki peke yake, kwa sababu ma members of parliament ambao mlishapeleka huko wananunuliwa na pesa, alafu wanabadilisha miswada ya bunge ambaye inakuja kukuumiza wewe. So mimi sina mengi. Unapoenda nyumbani ukumbuke ya kwamba tamu ya president walisha gazeti, lakini hamjaona. Sasa imekubalika kwamba inatoka miaka 5 ifike miaka 7. Sijui kama huu ni mwaka wa pili umeshindwa kustahimili njaa na unaenda hospitali hutibiwi. Sijui ikifikishwa miaka 5 na miaka 7 utafanya nini? Tafakari hayo. Thank you so much. May God bless you.